Aise, karibu ingia.
Fuvu, Fuvu. My best friend. Nani kakuambia kwamba mimi naishi hapa? Unazijua sheria za hapa ndani, lakini ukiingia bila appointment yoyote hautoki. Unatoka ukiwa mfu, tunakuua.
Oya, mbona unatoa macho? Hujasikia alichokwambia mkuu? Pipo zote zinazoingia kwenye hili jengo bila mchongo wowote, tunakili, tunakutoa uhai wewe.
Bado anatoa macho tu, hajaelewa. Amekuja kwa shari nini huyu mwanetu? Oya, oya mshikaji, umekuja kwa shari?
Kweli nimeamini ule msemo wa Waswahili unaosema kwamba shukurani ya punda ni mateke. Apollo, hebu vuta taswira ya siku mbili tatu zilizopita. Ulikuwa katika mazingira gani na mimi nilikusaidiaje? Uliwekwa kwenye kitanzi wewe, unatoa kinyesi tu pwi pwarara pwara pwara mbwi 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 mbwi. Isingekuwa mimi, wewe usingekuwa na uhai sasa hivi Apollo.
Sasa wewe unatakaje Fuvu? Ndio umekuja kudai fadhila zako kwa nguvu? By the way, jengo letu ni la siri sana. Hajawahi kuingia mtu kizembe namna hiyo. Unaingiaje kwenye jengo la watu kiholela holela bila mawasiliano? We mshenzi nini? Tunakumaliza leo humu ndani, haijalishi ulinisaidia ama vipi.
Alafu mkuu, tukimwacha aondoke huyu kiholela holela, atakwenda kusimulia stori zetu huko barabarani.
Oya we, ni kitu gani kwanza kimekuleta hapa? Tuanzie hapo.
Nipe heshima zangu kwanza na kongole kwa msaada ambao nilikupatia Apollo. Tuanzie hapo.
Unataka tubishane brother? Upo katika kasiri yangu. You supposed to tell me ni kitu gani ambacho kimekuleta hapa Fuvu?
Mimi nilikuja kwa wema, kuja kukueleza mambo mawili matatu ambayo labda yangekuweka katika mazingira mabaya ya kulambishwa dole mchana kweupe. Lakini kwa sababu umenipokea kwa shari, hapana budi, acha niondoke, ili mradi tu nimepajua unapoishi.
Ananitishia maisha, eti nitakuja kulambishwa dole mchana kweupe. Hivyo vitisho ni vya watoto wadogo, sio mimi mtu mzima. Fuvu, usinitishie maisha.
Haya, we sema tu nakutisha, hamna noma shega. Mimi ni bora tu nimepajua unapoishi bwana, ili niende nikapeleke hizi taarifa nijivue kwenye matatizo. Nimechoka kutwangwa makofi mimi kama mtoto mdogo. Ngoja niondoke nikatoe hizi taarifa, nitarudi siku nyingine kuja kuangalia mabaki yenu. Nakwenda.
Hebu tulia kwanza Fuvu, unaondokaje hivyo kifatuma? Nataka nikuulize swali. Yule jamaa ambaye nilikuacha naye pale pangoni, ulifanikisha kumuua?
Usinipigie kelele mimi. Maswali kama hayo nenda kama muulize bibi yako. Nakwenda zangu nyumbani.
Ameondoka. Oya we Fuvu, kama umemuua njoo uchukue mtonyo wako wa 300,000. Potelea mbali bwana, atakuwa amemuua huyu. Ndio maana amechanganikiwa, kamuua ndugu yake kabisa huyu.
Aisee mkuu, kuwa makini sana. Hawa marafiki zako wengine sio watakuja kukuingiza kwenye matatizo makubwa hao.
Hapana, sina urafiki naye wowote ule. Ni mtu tu ambaye nilikutana naye kwenye mitikasi yangu, lakini hatujawahi kuwa marafiki. Simjui, hanijui, na wala hata sijui hapa amefikaje. Ni nani kamwambia kwamba Apollo anaishi kwenye hili jumba? Au Bi Kachala? Potelea mbali. Tuanze kumtafuta yule binti mwenye kibegi. Tugawane kama tulivyokubaliana. Wewe utapita kwenye mabaa, mimi nitapita kwenye migahawa ya chakula. Lazima tumpate tu. Kitundu baba yangu kipenzi, vipi mpenzi wangu, umefanikiwa kwa lolote? Umeishia wapi sasa? Mbona sielewi, naona kimya tu.
Nisikilize mpenzi wangu Mwantumu. Kuna msanii mmoja wa hip hop, sijui anaitwa nani yule. Jina lake silikumbuki vizuri. Anaitwa hata sikumbuki. Anasema hivi, mafanikio ni kama chupi, hakikisha rangi, hajui mtu rangi ya chupi yenye mafanikio. Rangi yangu ya chupi ina mafanikio kwenye kujua. Jua rangi yenye mafanikio kwenye chupi. Chupi gani hiyo ya ajabu? Mimi naijua rangi ya chupi ya Bi Kachala.
Umeona sasa, ushaanza kunivuruga Kitundu, ushaanza kunivuruga akili yangu we mwanaume.
Huo mstari naujua vizuri, kaimba Fidikiu na hajasema hivyo, kasema hivi, mafanikio ni kama chupi, hakikisha watu hawajui rangi. Maana yake ni kwamba mafanikio yako yanatakiwa yawe ya siri, usiwaambie watu mafanikio yako. Sasa wewe unataka kunificha nini? Unataka ni siri gani uliokuwa nayo ambayo hutaki kuniambia? Mimi ni mpenzi wako na nimekuuliza vizuri kuhusu ishu ambayo inataka kutuweka sisi pamoja. Umefanikiwa? Umefikia wapi? Nimefikia kwa Bimlole, na alichonijibu mama yako kwa kweli mimi kimeniumiza sana moyoni. Mimi nimemweleza kwamba tayari nishakabidhi zile talaka. Nikamwambia sasa jamani, fanyeni process nitoe posa angalau kidogo nilichokuwa nacho ili nianze kuishi na mpenzi wangu Mwantumu. Wameniambia eti nikaoge maji ya baridi. Sasa naogaje maji ya baridi wakati mimi mwenyewe najisikia baridi? Lakini talaka ushakabidhi kwa Bikachala kama walivyokuagiza. Maana wao walikuwa wanataka tu upeleke talaka kwa Bikachala, muachane kabisa, ili ijulikane kwamba wewe na Bikachala si wapenzi tena, hauko kwenye ndoa, ili mradi isije kuwa ugomvi tena. Ndo walichokuwa wanakitaka. Je, hizo talaka umekabidhi kwa Bikachala? Je, hizo talaka umezikabidhi kwa Bikachala? Talaka nimekabidhi kwa Bikachala. Talaka nimempa mjumbe, nimemkabidhi mjumbe. Bikachala kazikataa, hataki talaka, kasema hivi, bunabu, kivyo vyote vile hawezi kuachia bodi. Umeona sasa? Basi ndio maana hata mama yangu wamekataa kuchukua hiyo posa yako kwa sababu bado hujaachana na Bikachala. Hii itakuja kuwa na ugomvi baadaye. Ni bora tufanye mchakato sasa hivi, kama kwa fujo ama kuomba hata vyombo vya usalama, twende tukatoe talaka kwa nguvu kwa Bikachala, uachane naye. Ukishaachana naye mama yangu hawezi kukataa posa, lazima tu atakubali. Sasa mpenzi wangu Mwantumu, how can I force Bikachala to take 3 divorce? Hivi divorce jini? Hapa nika download application ya Ticha Zungu na bwabwaje. Bikachala atakubali kweli kuchukua talaka tatu? Hakubali yule, hata kwa fujo. Yule zaidi tu tutaishia kurukiwa vichwa, wanitie tena maenka kichwani. Mimi kwa kweli mimi siwezi. Nitapambana na wazazi wako wakubali kuzichukua posa zangu bila hata kutoa talaka kwa Bikachala. Wazazi wako mimi nawaweza, lakini Bikachala simuwezi. Kwanza mimi bwana nimechoka, achana na hiyo habari. Twende basi chumbani mpenzi wangu, mimi nimekumisi, hata ukanishikeshike tu masikio. Hata mimi pia nimekumisi, lakini talaka lazima zikatoke kwa Bikachala. Kama utashindwa kwenda kuzitoa wewe, hata mimi nitakwenda kuzitoa hizo talaka na lazima azipokee. We mkaka umerudi tena, halafu mbona unatembea bila nguo jamani? Huna aibu? Aibu ya nini wakati nimebarikiwa kifua? Kifua ukioni? Halafu mimi ni msanii. Mbona wakina Burna Boy, wakina Diamond Platnumz siku nyingine unawakuta tu wanatembea bila nguo, havai shati, wanatembea kifua wazi. Unanishangaa mimi? Ni ajabu kwani? Sikiliza dada, mimi nimefuata chumba. Unataka chumba au umefuata chumba? Hebu rekebisha kauli yako. Ni vyote vyote. Nataka chumba na nimefuata chumba. Alafu binti, kwani wewe hujafundishwa kuongea vizuri na wateja? Mimi naongea vizuri tu na wateja wangu, lakini sio wewe. Nakujua vizuri, wewe si ndio ulikuwa unaleta fujo siku ile. Ulikuwa unagoma kutoka chumbani. Unajua mimi nimekusahau, mshenzi mkubwa wewe. Na leo umekuja tena kuleta fujo, si ndio? Vyumba hamna, vimeisha, vimejaa vyote, hakuna chumba kilichobaki. Mimi sijakwambia nataka vyumba, nataka chumba kimoja. Nataka kile chumba changu chenye kibegi. Kaka, nakuomba sana. Leo niko off mood. Nimekwambia vyumba vyote vina wageni. Hakuna chumba ambacho kimebaki. Hadi kile chumba ambacho umelala siku ile kina wageni. Hakuna chumba, ondoka. Mimi nataka chumba changu. Kile chumba nimesahau kibegi changu uvunguni. Nataka kibegi changu kipo uvunguni. Kaka, uzuri wake mimi ndo nilifanya usafi kile chumba siku ile. Hujaacha hata unyoya. Hakuna hata kusema kinyweleo nilichokikuta uvunguni. Hakuna, hamna kibegi. Halafu kuna wageni wangu mle. Hebu ondoka bana wewe. Mimi sitoki hapa bila kuingia katika kile chumba. Kuna mteja sasa amelala. Nitalala naye. Mimi nishakwambia hatoki mtu hapa. Lazima niingie katika kile chumba. Ndugu yangu we, mimi nataka kujivua kwenye mateso ya kutwangwa makofi. Wewe ni ndugu yangu kwa kweli, na nimeiona thamani yako na ukubwa wako katika maisha yangu. Wewe bwana ni kiboko. Umenitia makofi hadi nimepata akili sasa ya kugundua kwamba wewe sio mtu wa kawaida. Mimi nataka kujitoa kwenye mahangaiko ya makofi. Jengo ambalo kile kibwengo kinaishi ni hilo hapo nyuma. Ingia humo ndani utakutana na Apollo.
Una bahati sana binti, hatujaambiwa tukuue, tumeambiwa tukutwange tu makofi. Jamani, kwani mnataka nini nyie?
Kibegi hicho sister, tunataka kibegi. Hayo makofi ni kama chai tu kutokana na maagizo tuliyoyapata kutoka kwa mkubwa wetu aliyetutuma kazi. Kasema tusichukue kibegi bila makofi, tukulambe makofi mara matatu. Apollo, muonjeshe binti, usimwangalie tu.
Jamani, chuki nchukie, lakini roho yangu mniachie. Kama shida ni kibegi mimi nitawapatia bwana, acheni kunipiga. Msinipige.
Msipige mademu.
Nani wewe? Mjomba Nchumali?